Serikali ya kaunti ya Mombasa imesitisha mfumo mpya wa trafiki kisiwani Mombasa. Hii ni baada ya kuanza kutekelezwa siku 7 zilizopita kwa minajili ya kupunguza msongamano wa magari. Akiongea na waandishi wa habari katika makao makuu ya kaunti ama katika makao makuu ya eneo la Tudor, waziri wa uchukuzi Taufiq Balala amesema mfumo huo wa awali wa njia mbili utarudiwa kutumika usiku wa leo. Ridwan Juma na taarifa hiyo.
Kufuatia kilio cha wakazi wa Mombasa, wahudumu wa matatu na tuktuk pamoja na washikadau wa kisiasa ambao waliweza kupaza sauti kutaka marekebisho ya mfumo mpya, hatimaye kilio chao kimeweza kusikizwa. Mfumo huo mpya ulioanza tarehe 2 ya Februari ulikuwa katika majaribio, ambapo iwapo ungepunguza msongamano katika kisiwa cha Mombasa, basi ungesalia kuwa suluhu la kudumu.
This traffic plan was meant to serve the different interests of all residents of Mombasa County. However, as long as a sizable number of the population in the affected areas feel aggrieved, we cannot ignore their plight, but must pay heed to the cries of the people we serve and to whom these changes were in. For avoidance of doubt, by Wednesday, tomorrow, the 9th February 2022 at 12 a.m., the traffic flow of motorized vehicles will revert to the position prevailing before the 2nd of February 2022, so as to restore the two-lane opposing system used previously around the island.
Balala ameongezea kuwa mfumo huo ulikuwa na lengo la kumaliza na kubadilisha matatizo ya trafiki katika kaunti na kuweza kuwafaidi wakazi.
Accidents have happened throughout the whole year. You can go and check into the records of the police and the hospitals that there happens, that road fatalities happen every day. We have all those statistics, and that is why we implemented this, not only for traffic flow but also for the safety of the pedestrians in our county government.
Kulingana na sheria hizo mpya za trafiki zilizowekwa wiki iliyopita, barabara nyingi kuu mjini Mombasa ziligeuzwa kutumika kuelekea sehemu moja ili kupunguza msongamano wa magari, hatua ambayo iliongeza msongamano hata zaidi. Baadhi ya wakazi wa Mombasa wamepokea kwa furaha mabadiliko haya na kumtaka Waziri Balala kuhusisha wakazi wote pindi wanapohitaji kufanya mabadiliko, hususan katika sekta muhimu ya usafiri.
Ama kwa hakika hii barabara imekuwa tatizo sana, kwa sababu tangu magari siwe zinafuata laini moja kwa barabara zote mbili, watu wamekuwa wakigongwa kila siku. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kuondoa hiyo mpangilio ambayo ilikuwa.
Sasa hii barabara hiyo kesho ikirudi kama normal, tunaona itakuwa sawa, kwa sababu hiyo kitambo tulikuwa at least macustomer ni wengi, alafu pia wanafika on time.
Nikiripoti ya runinga ya Boss, mimi ni Ridwan Juma.